Ni rasmi sasa, klabu ya Simba Sports imeweza kupata saini ya kiungo mshambuliaji. Hapa namzungumzia Nassoro Kapama aliyesajiliwa kwa mkataba wa miaka 2 kutokea pale katika klabu ya Kagera Sugar, huku akichimba mkwara kwamba ametua Msimbazi kwa kazi moja tu. Kapama alisema licha ya kutua timu yenye ushindani mkubwa, lakini anajivunia kumudu kwake kucheza zaidi ya nafasi moja, kitu anachoamini kitambeba Msimbazi. Akizungumza na Mwanaspoti jijini Dar es Salaam, Kapama alisema malengo yake ya kucheza Simba yametimia, kwani ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu, hivyo anaenda kuishi huku akisema yupo tayari kupambana kwa ajili ya nafasi yake. Na nukuu kile ambacho ameweza kukisema Nassoro Kapama: "Nawashukuru viongozi wa Simba kwa kuonyesha imani kubwa kwangu. Haikuwa rahisi, ila ninachoweza kuahidi ni kuwapa furaha iliyofanya kunileta hapa. Naamini tutafikia malengo kwa pamoja." Hayo aliyasema Kapama na kuongeza kwamba unapocheza timu kama Simba lazima ukutane na ushindani, kwa sababu unakutana na wachezaji tofauti tofauti, ila hilo kwangu siliwazii au kuangalia fulani alifeli, bali ni kupambana kadri ya uwezo wangu wote. Aliongeza anawashukuru pia viongozi wa mashabiki na mashabiki wa Kagera kwa sapoti aliyopata katika kipindi chote cha msimu miwili alichowatumikia, huku akisema wataendelea kubaki watu muhimu katika safari yake hiyo mpya. Lakini pia tunatambua nyota huyo yupo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Chamazi alikofikia, na muda wowote kuanzia sasa atatambulishwa kama mchezaji mpya akiungana na Yusuf Mhilu alitokea pia Kagera Sugar msimu uliopita. Kapama ambaye husifika kwa uwezo akiwa kucheza nafasi nyingi uwanjani alifunga mabao mawili na kuwezesha matatu, yani assist, msimu uliopita, akiwa ni usajili wa tatu kwa Simba baada ya Habib Kombo kutokea Mbeya Kwanza na Moses Phiri kutoka pale Zanaco ya Zambia. Kwa hivyo basi hayo ndio ambayo amefunguka mchezaji huyo mpya wa Msimbazi akitokea pale Kagera Sugar. Tusubiri tuone kwa aliyoyaongea atatimia ama itakuwa vipi. Dakika 90 za kila mechi msimu mpya 2022-23 ndizo ambazo zitatoa majibu ya haya ambayo ameweza kuyazungumza. Acha maoni yako. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe.